Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Kama kawaida lazima nikulete updates na mapema tena sana. Mambo inazidi kuchemka pale kwenye Neema, mambo inazidi kuwa moto tena sana. Mtu wangu wa nguvu, Kenya naomba tu ni usubscribe tu. Hiyo subscribe yako moja mazee inamaanisha kitu kubwa sana kwangu. Anyway guys, bila kupoteza muda leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona George anatoka pale shuleni. So kuna George anatoka pale shuleni, yuko pale kwa gate. So kufika pale kwa gate tunaona anapiga simu. Kupiga simu alipigia nani? Alipigia Naomi. Kupigia Naomi akaambia Naomi, unajua vipi mazee, mimi sioni kama mambo iko sawa kwa sababu madhe tena ako pregnant, ako na mimba. Akamwambia what? Uko sure? Akasema yeah, tulijua siku yenye tulienda tuko hospitali. Okay. Akamwambia mimi sioni kama naweza enda nikakaa kwa hiyo nyumba. Nataka nikuje nikae huko mali huko. Why? Because Naomi amekuwa akitamani sana kukaa na huyo msichana. Akamwambia uko wapi nikuje nikuchukue? Akamwambia nilikuwa natoka kwa gate. Akamwambia ni sawa. Kuja wapi? Kuna kuja kukuchukua. Sasa Naomi anaenda kumchukua nani? Jojo. Bila kumuuliza mamake. Sijui mambo itakuwa vipi. Endelea kutufuatilia pale. Kama huja subscribe mtu wangu, ni subscribe tu mtu wangu. Subscribe tu. Anyway, na kutoa pale na kupeleka wapi? Na kupeleka pale tunamuona yule msichana, yule Kate. Kate sasa sikumbuka alikuwa ameenda kupiga, baada alikuwa anapiga simu pale. Alikuwa ameenda kanua simu akapiga simu. So kupiga simu baada anaongea na yule dada yake. Anamuuliza mama yuko vipi? Akamwambia mama hayuko poa. Kwanza saizi amepigwa na mzae. Kwa nini? Kwa sababu anasema ni yeye alikusaidia kufanya ni kutoroka. So na mama pia amekubali, anasema ni yeye. So anakipitia. Kila kitu ijakuwa sawa tangu uende. Akamwambia please ambia madhe mimi niko poa. Na nitajifungua mtoto wangu vizuri, nitamlea vizuri na hatutateseka, ataishi maisha mzuri. Asikuwe na pressure, akuwe sawa. Huyu akamwambia pia ni sawa, na akamwambia pia nitadili na watu wenye wako kwa hii nyumba, akina Neema nitadili na wao, ninajua vile nitadili na wao. Okay, akamwambia ni sawa. So kidogo kidogo amezidi kuongea pale, wameongea mengi sana, wakaongea mengi sana. So kidogo yule akamuuliza na ule boyfriend yake ako wapi? Akamwambia huyu sasa si wa maana sana, wewe sasa kitu ya maana ni wewe. Na akamwambia ni sawa basi. Okay. So tunamuona pale kidogo ule msichana mwingine akasema kuna mtu anakuja, acha nikate simu. Ule akakata simu. Saa pia tunamuona Kate na kukata simu, akaona mtu anafanana kama wale watu walimfuata wakimkimbiza. Sasa aka panic, akakimbia mbio, akatoroka mbio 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 mpaka kidogo kwa kona fulani, kwa kona akagongana na ule boy, ule kijana mwenye anafanya nini, babake wanaundanga simu pale center. So kupitana na huyo kijana, kijana akamshika akamuuliza Kate ni nini mbaya? Kate amwambii kitu. Kate ni nini mbaya? Na huyo mtu alikuwa anakuja tu nyuma, alikuwa amevaa suti. Huyo mtu alikuwa anaenda tu zake. Niambie ni nini mbaya? So kidogo yule mtu mwenye alikuwa nyuma yake akakuja akamuuliza, vipi msichana uko sawa? Na mtu mwenyewe akapita. So kijana bado ameshika Kate, niambie shida iko wapi? Shida iko wapi? Kidogo sasa tunaona Neema na Mark walikuwa wanakuja kidogo, akaona Neema akamwona, na si yule ni Kate. Yeah, Mr. Mark akasema yeah, ni yeye. Hebu tuende tumuone haraka haraka. Akashuka pale haraka haraka, wakaenda wakamuuliza vipi nini? Akakimbia tu kama amemshika Mark akasema nipeleke tu nyumbani, nipeleke tu nyumbani. Okay, Neema akamchukua, akampeleka kwa gari. Wakaelekea nyumbani. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Naomi. Naomi amepiga yule msichana ambaye yuko na bwanake nani?
Bwanake Neema. So kumpigia simu akamwambia wacha nikuambie, mambo imechemka. Sasa Neema ni mjamzito. Na sasa either ucheze game yako mzuri huyo jamaa asijue, ama unajua akijua wewe mambo yako imeisha. Eddie asijue Neema ako mjamzito. Hey, huyu akashtuka akasema ni sawa. So kidogo Eddie alikuwa anamwangalia juu like ameongea na madhe, lakini design wanaongea but yeye hakujibu, alisema tu ni sawa. Sasa akamuuliza vipi, kila kitu iko sawa? Vile Eddie alimsongea hivi akamshika, hey baby vipi? Na akaruka kando akamuuliza vipi, kwani kuna makosa umefanya? Akamwambia hapana, wacha mimi ni refresh. Okay. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa nyumba kwa nani? Pale kwa nyumba kwa Mark.
So pale kwa nyumba pale ndani tunamwona Mark ameenda amempata huyu msichana mpaka bedroom pale. Anamuuliza vipi? Mimi nilikwambia wewe bado mambo yako haijakuwa sawa, hauko safe, kwani ulitoka nje? Akamwambia sasa niliona wewe uko busy, uko busy na Neema. Sasa mimi ningekuambiaje kenye nilikuwa nataka? Akamwambia hapana, wewe si nilikwambia kitu unataka unaniambia. Akamwambia hapana, mimi niliona uko busy na sikutaka kukusumbua, sikutaka kukupea hard time. Akamwambia mimi hujanipea hard time yote hapa hivi. Hujanipea hard time yote kwa hii nyumba. So unafaa uniambie kila kitu. Usitoke hapa. So kidogo akamwambia okay, ni sawa, I'm sorry. Okay, na nani akamwambia sasa fanya hivi, Neema tutakuwa tunakula nao pamoja. Tutakuwa tunakula na wao pamoja. Tutakuwa tunapikia sufuria moja, tunakula pamoja. Okay, akasikia vibaya. Okay, so na kutoka pale namuona sasa, tunamuona Kate yuko pale kitchen anapanga zile vitu zimetolewa supermarket. So Neema akakuja akamwambia nipatie keki moja nikule, ampeleka mkono hivi akasukuma mkono yake. Okay, Neema akakaa chini akasimama kando kwa jikoni akamwambia anyway, najua Eddie amekuambia kwamba tutakula wote. Si idea yangu, ni idea yake. So mimi sina anything. Na Kate akamwambia, na nikuulize we Neema, mmepanga, mmekaa chini na Maka mkakaa chini ukasema mkasikizana, unatoka hapa lini? Mnatoka hapa lini? Juu mimi nataka mtoke hapa. So Neema akamwambia anyway, si hatuna shida na kutoka. Sisi hatuna shida na kutoka. Tunaweza toka tu wakati wote. But kenye imetuweka tu hapa ni hali tu kidogo. Akamwambia hakuna, mnafaa mjipange mko mnatoka. So akaongea sana kwa Neema. Neema akamwambia sasa sikiza, acha nikwambie. Ni sawa tutatoka. Wacha niende nikae chini na nani? Niende nikae chini na Mark nimuongeleshe vile tutatoka. So vile alisikia hivyo akamwambia hapana Neema, I'm sorry. Neema, I'm sorry. Usiambie Mark. Unajua ukiambia Mark na ni decision yake atasikia vibaya. So I'm sorry, usimwambie. Neema akamwambia hapana, nitakaa naye chini nimwambie tu mara moja iishe. Neema akamwambia unajua ni mtoto mdogo sana, wewe ni rika msichana wangu Jojo. So jinsi unaniongelesha mimi ni bambi. Sasa ni sawa, wacha nitamuongelesha Mark tuone, tusikizane vile nitatoka. So Jojo nani Kate akaanza kufeel like, so unajua sasa yeye naye anajaribu force vitu. Akaanza kufeel like we ni kunoma sasa, kunaanza kuwa kubaya hapa hivi. Na nani akatoka akaenda. Neema akatoka akaenda akamwachanisha hapo. So na kutoka pale na kupeleka ule Sharon. Sasa Sharon ameenda kutafuta ule shosho. Kidogo Sharon ameanza na ule shosho. Unajua nini? Akampigia ile story hii, sijui vile ameambiwa na nani kwamba ako very close. Sasa akaanza kuambia shosho, unajua shosho, acha nikwambie kitu moja wewe hujui. Fungua macho yako vizuri. Unajua huyo Kate, Huyo Kate ni mtoto mdogo sana. Na ni msichana mrembo lakini pia hajijiamini. Na akikaa hivi hivi, huyo Neema atatoka na yeye. Na unajua pia Neema vile ni mrembo. Atatoka na yeye kabisa. Atatoka na Mark. Sasa okay, tunafaa jipange vizuri. Bure huyu Neema atamtoka. Hivyo ndio anamwambia. So nani anajaribu kumwambia hivi vitu yote unaongea ni vitu gani? Akamwambia hapana. Hizi ndio vitu ziko. Wewe fungua macho yako vizuri uone. Kwa sababu unaona vitu zinaendelea hapo. Mark saizi ako close sana na nani? Ako very close na nani? Na Neema. Akaongea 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 mambo mingi. Kawaida anaongeanga mingi hata huwezi capture story zake zote. Ako tu mingi. Unajua Mark ni msee mwingine mazee, ni handsome sana. Yeye pia ako na mawivu tu. Sawa? Ni msee handsome tu. Anyway, acha tutokane na huyo kwa sababu huyu hata itupatie story sana. Tutoke pale tupate Mark ameenda pale kwa ile greenhouse akapata ule colleague, ule jamaa, ule daktari. Nakumbuka daktari alikuwa amepigiwa simu na nani? Na ule mama. So kidogo kufika tu hivi na huyu jamaa daktari anauliza Mark, Mark vipi? Mbona umechelewa leo hivi? Ikuangi kawaida yako man. Mbona umechelewa? Umekuwa wapi? Mark akamuuliza, vipi mbona unaniongelesha hivyo? Akasema hapana, ikuangi kawaida yako. Akamwambia mimi niko sawa. Daktari akamuuliza kila kitu iko sawa? Akamwambia ya, kila kitu iko sawa. Akamuuliza, nauliza Neema pia yuko sawa? Akamwambia ya, kila kitu iko sawa. Akamwambia uko sawa kabisa? Akamwambia yeye. Akamuuliza hapana Mark, nimepigwa simu saizi na colleague wangu. Akaniambia kwani Mark ako na bibi wangapi? Mark ako na bibi wangapi? Kwa sababu usiniambie tena ati Neema yuko na ball na uliniambia ni mama widow. Mark akamuuliza, acha nikuulize wewe, kwa hizi vitu zote, kwa watu wote, wewe ndio msee unafaa uniamini, wewe ndio msee unafaa usimame na mimi, wewe ndio msee unafaa nikwambie kitu unaelewa mimi ni mtu aina gani. Utaforce nikwambie kitu yenye sifai kukuambia. Utaforce nikwambie kitu sifai kukuambia mazee. Jamani niambia hapana, mimi nakujali Mark.
Unajua mama zingine wanakujanga hivi, na huyo Neema ako na ka boyfriend hapo kando. Alafu tena umemweka pale kwa nyumba. Unajua hizi vitu na yangu inakuletea shida. Mimi nakujali Mark. So jamaa anajua ni kama Mark ana sip kwa nani? Kwa Neema. Unapata? Sijui kama unanielewa vizuri sana. Unapata? So jamaa akamwambia hapana. Mark akamwambia acha nikwambie, hiyo ball ni wa ex wake Neema. Akamwambia hapana. Daktari akamwambia hapana bwana, hapana. Hawa watu wanakuja kama nyenyekea hivyo. Wanakuja wametulia, wamenyenyekea hivyo. Alafu baadaye unajipata umejiingiza kama ngori. So mimi siamini hiyo kabisa, siamini hiyo kabisa. Mark akamwambia mazee, acha nikwambie kitu moja. Unajua mdomo inasemanga kitu yenye iko kwa tumbo. Acha nikukumbushe vile guka yangu alisema, mdomo inaongeanga kitu iko kwa tumbo. Sawa sawa? So nakukumbusha tena hiyo. So nakutoa hiyo, na kutoa pale na kupeleka pale kwa Naomi, ameshapatana na Jojo kitambo. So tunaona anapiga simu. Tunamuona pale Neema akiwa anacheza cheza na mtoi pale na ile nini alimpatia kucheza cheza nayo. So anacheza cheza na Naomi na Neema anakataza mtoto usicheze hivyo utajiumiza nini nini. Kidogo anapigwa simu. Kupigiwa simu anapigwa na nani? Anapigwa na Naomi simu sasa. So kumpigia akamwambia unajua vipi, niko na Jojo hapa, hata tuko hapa hotelini tunaoda kitu hapa hivi, na nilikuwa nataka kukuambia mazee, alisema feel fit yako down, so nikaamua kumchukua na tuko na yeye hapa hivi. So will you mind mazee tukikaa na yeye for weekend? Akamwambia ni sawa, haina shida. Neema akamwambia ni sawa, haina shida. Juu pia huyu Jojo hata ni kusumbua tu anasumbua. Akamwambia ni sawa. Neema akamwambia sasa siku utamrudisha pia nataka tuongee na wewe kiasi. Kuna mambo nataka tuongee kiasi. Akamwambia ni sawa, haina shida rafiki yangu, itakuwa sawa. Akamwambia kila kitu itakuwa sawa, haina shida tutaongea. Sasa tunajua anamuita rafiki yake juu anamjua enjoy tu pale. Okay. So I think pia hata sijui Neema nataka kumwambia kama ni kama ako na boli ama ni juu anaona yeye ni rafiki yake. Sawa sawa, juu ni rafiki yake wa karibu kabisa. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa ule shosho Sharon. Ule mama Sharon na shosho. So kuna mgeni amekuja hapo, kumbe ni sister ule shosho. So kidogo mgeni amekuja hivi kidogo akaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba hivi, ako hey, anaanza mambo, hey, nimechoka, nimetembea sana, ameletwa amedrive na kijana yake mpaka hapo. So sitaka muulize, mfanya vizuri kukuja, mnaendeleaje? Tusha kusema ako fiti, mambo iko sawa, lakini ile kuchoka choka kidogo. So tunaongelea pale sasa kwa Sharon, tunajua kumbuka Sharon ule msichana wa mishene. Sasa kwa ule shosho. Alafu sasa kuna sister ule shosho amekam. So kidogo wakaendelea kuongea pale vile amechoka, mambo ya watoto wanaendeleaje shuleni, vile pia ana feel ni kama amechoka. Kidogo kidogo wakaendelea wakaongea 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 mingi sana kidogo. Hii sasa ndio maana kwetu. Kidogo Sharon akamuuliza, na nikuulize, huyo kijana wako Jacob, kwani hajaifikiria kuoa? Hajaifikiria kuoa? So yule mama mwingine akamwambia hapana, hii kuhusu wewe, hebu enda huko upike chai. Akasema hapana, huoni tunaongelea mambo ya maana. Sharon anamuuliza, huoni ameoa bana? Unajua sasa inafaa kuwa ameoa bana. Aoe bana, ni mtu anajiweza, ako na pesa, inafaa aoe. So mama akamwambia hapana, kijana wangu mimi hata nashindwa sijui kwa nini hataka kuoa. Akamwambia hapana, wewe itabidi tu bana wewe muongeleshe aoe. Nikamwambia hapana, na mimi pia siwezi kubali kijana wangu aoleke aoe kama hajajipanga, sitaki akuwe na ile relationship kama ile ingine. Sharon akamwambia kwani tu kila mara atakuwa na choose to relationship wrong? Hapana. Kila mara atakuwa na choose tu pahali pabaya. Maybe sometime mzee atakuwa na ata choose pahali pazuri. Na nikuulizaje? Akauliza shosho mwingine, nikuulizaje na akiona Neema? Pia akauliza sasa Neema ni nani? Akasema Neema ni jirani wetu hapa hivi, anaishi pale kwa Mark. Akauliza, huyo mama akauliza kwani Mark alirudi? Akasema he, Mark alirudi lakini hajakaa sana, na alikuja na mama mwingine mdogo sana na hata wanatarajia mtoto. He, huyo shosho akasema haki wanaume ni wale wale. So unamaanisha kuna Mark yuko around alikuwa na mtoto msichana mdogo. Huyo shosho mwingine pia akasema natamani kuona huyo bibi wake. Akaambia ni sawa, lakini nikuulize, akauliza huyo shosho mwingine nikuulize, na Neema, unajua Neema anaweza fanya mzuri sana kwa kijana yako. Akauliza sasa Neema ni nani? Shosho akamwambia hebu acha kuingiza Neema kwa hizi story. Neema hajikuwa kwa hizi story. Akasema hapana, wewe unataka hutaki niongelee Neema saizi hapa na wewe ndio unaongeleanga Neema hapa saa yote saa yote. Mbona hutaki mimi nimuongelee saizi? Akaambia hapana, kwa nini unamweka kwa hii story? Sharon akaambia huyo mama, unaweza taka kwenda kuona Kate? Akasema yeye, akasema ni sawa sawa. Huyo nakuletea tu sai sai sai. Huyo nakuletea sai sai. So tunaona Sharon anatoka. Akakimbia mpaka pale kwa Kate.
So kufika pale kwa Kate, amefika tu kama amesukuma mlango. Kate alikuwa pale sitting room, alikuwa ana serve food. Ameingia kama amesukuma tu mlango, amegonga gonga kidogo, akaambiwa ingia. Kuingia ameingia tu kama ameangalia, akaona hakuna Neema. Akauliza, "Neema yuko wapi? Neema yuko wapi?" Akaona Kate amjibu, akaanza kushout ndani ya nyumba, "Neema, Neema, Neema uko wapi? Neema." Kidogo Neema akatokea akamuuliza, "Vipi? Tulikuwa tunakunywa kofi pale kwa shosho, lakini tukaona katikati ya story kuna mshosho mwingine, mgeni mwingine akakuja akataka kukuona. Sijui kama unaweza taka kwenda kumuona." Neema akamwambia, "Hapana, mimi nilikuwa napumzika." Akamwambia, "Hapana, so unataka nini nimwambie vipi juu ni mtu mzima? Nimwambie umemharibia, umemkosea heshima, umekataa kwenda, ama unataka nini nimwambie juu umekataa? Hmm? Kuja twende usikie vile anasema. Ingekuwa ni mimi na mshosho tunakuita ingekuwa sawa, lakini mtu mgeni anakuita." Hmm? Anyway, akaona maybe ni opportunity fulani ama nini, akaona afanye nini, ataenda tu. So kidogo akamwambia na akaambia Kate, "Kate, pia wewe tunaweza enda na wewe. Hmm? Pia wewe tunaweza enda na wewe." Juu kitu ya kwanza alikuwa anakuja kuita ilikuwa ni Kate, lakini sasa ameongeza Neema ndani. Unapata? So akamwambia fanya nini? Akuje twende. So kipindi yetu mtu wangu itakuwa inaishia hapo. Kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, watu wangu wa nguvu. Lakini mtu wangu naomba tu kusubscribe at least. Naomba tu subscribe. Guza tu hiyo kengele, guza tu hiyo subscribe tu pale. At least tufike hata 20 subscribers mazee. Najua ndio tumeanza, lakini naomba tu subscribe yako moja itakuwa vizuri tena sana. Anyway guys, thank you so much for watching and thank you so much for following. Mazee mimi nawapenda sana. Of course kama kawaida I go by the name Presenter B. Na napenda sana kazi mnafanya, kazi kunifollow pale, kila kitu kusubscribe mazee. Wacha God bless tena sana. Till next episode ya Thursday, tutakuwa ready kukupatia hii ya Wednesday tumemalizana nayo, so tuko ready kuhakikisha unapata updates na mapema tena sana. Nikwambia mapema tena sana, mambo inazidi kuchemka pale kwa yule bwanake Naomi, kwa sababu not Naomi, bwanake msichana wetu Neema pale, yule Eddie, nitakuwa nakwambia mambo inakuwa vipi pale. So zidi tu kuinama na sisi tukusonga nasi, tuone mambo inakuwa vipi. Subscribe pale ukuwa wa kwanza kutufuatilia, ukuwa wa kwanza kupata updates zetu na mapema tena sana. Anyway, till next.